Tumekutana na changamoto nyingi sana sana sana. Tumekutana na changamoto ya ujazaji wa mafuta kwenye matenka ya mafuta hapa kwetu Tanzania, kwamba unapojaza mafuta lazima urekodi kiwango cha joto, temperature ni centigrade ngapi kipindi unajaza mafuta kwenye lori. Lakini kuna uzembe ambao anayejaza asubuhi, anayejaza saa 6, anayejaza saa 12, anayejaza saa 5 usiku wanamwandikia temperature ya aina moja. Lakini pia tumekutana na changamoto kwamba kumbe wanajua Tanzania inatumia stick, lakini unapokwenda kumwaga mafuta wanatumia flow meter. Vipimo vinakuwa visomani. Matokeo yake kunakuwa na upungufu wa lita, na ule upungufu wa lita za mafuta anapewa dereva kwamba ndo atakayezilipa. Lakini tumebainisha kuna mikataba kati ya wenye malori na wale matajiri wa mafuta kule. Ile mikataba imeweka allowance kwamba zikipungua lita 200 haihesabiki kwamba mafuta yamepotea, kwa sababu inategemea na temperature kipindi alichokuwa anapakia huku na kipindi anakwenda kuyapakua kule alikopeleka mafuta. Sasa viwango vinatofautiana, kuna walita 100, kuna walita 200, kuna walita 600, kuna walita 1000. Kuna kampuni ambazo upungufu wa lita 1000 bado wanachukulia kwamba sio hasara. Lakini kitu cha ajabu, ipo mikataba kati ya mwenye lori huku na ule mwenye mafuta kule. Ndani ya ule mkataba wameweka allowance kwamba ikipotea lita 400 sio hasara, lakini ikipotea 400 kule, huku tajiri anakuja kumlipisha dereva kwamba kumbe ile inahesabika katika mlolongo mzima wa usafirishaji wa mafuta, kwamba hasara ile ipo. Hata kwenye maji hasara ipo, tulikuwa tunahesabu mpaka wakati niko waziri wa maji mpaka 20%. Lakini kitu cha ajabu kwamba ikipotea kule lita 100, 200, kule haihesabiki kule kwamba ni hasara. Lakini tajiri mwenye lori huku anakuja kumwambia dereva lazima ulipe. Lakini mbaya zaidi, amepoteza lita 200, analipa lita moja shilingi 5,000. Hiyo ni bei ya wapi? Wakati bei ya mafuta hapa haizidi 2,500. Kwa hiyo ni changamoto ambayo tumeiona kwa upande wa madereva, tumeipokea, tutaifanyia kazi. Hatuwezi kutoa hukumu sasa hivi. Mkataba kati ya mwenye lori na mwenye mafuta Zambia, Malawi, DRC ni siri, lakini tuwe waungwana. Pale ambapo tunapokea malalamiko ya namna hii itabidi tuonyeshe huo mkataba. Sasa kama allowance tolerance ya loss inakwenda mpaka lita 600, kwa nini wewe unamchaji huyu, unakuja kumpenalize huyu dereva hapa Tanzania alipe tena kwa kiwango cha lita moja shilingi 5,000, shilingi 4,000? Na inawezekana ni wale wahudumu wa hawa matajiri wa malori, inawezekana sio mwenye lori mwenyewe. Kwa hiyo tunabanana sisi wenyewe. Tumeona hii lazima tuiangalie. Nitawaita tena wenye malori ili tuje kuzungumzia swala hili. Swala jingine tumelikuta.